Leo ujumbe wenye nguvu zaidi haukuhubiriwa kutoka kwenye mimbari yenye vitabu vya theolojia, bali ulitoka kwenye shati lililochanika. Ndani ya Kirinyaga nchini Kenya, Mchungaji Murage alisimama mbele ya waumini wake akiwa katika suti nadhifu, viatu vilivyong'aa na uso wenye utulivu, mfano kamili wa heshima na mafanikio. Lakini ghafla, kwa ukimya, alivua koti lake. Chini yake kulionekana shati la zamani lililochanika chanika. Ukumbi mzima ukatulia, pumzi zikapotea, macho yakabaki kumtazama. Hakusema neno, hakuhitaji kusema, kwa sababu shati hilo lilikuwa na tafsiri ya tofauti sana sana juu ya maisha yake. Wataalamu wanaoenda kazini kwa suti nzuri, lakini ndani wanavunjika taratibu. Rafiki mcheshi anayewafanya wengine wacheke, lakini hulia usiku akiwa peke yake. Kiongozi anayewatia watu moyo kila siku, lakini mwenyewe anapambana na hofu, uchovu na mashaka. Kitendo cha Mchungaji Murage kilikuwa ni somo. Yaani, sio kila kilichovunjika kinaonekana kwa macho. Kama Mithali 14:13 inavyosema, hata katika kicheko moyo unaweza kuwa na huzuni. Kwa hiyo, kabla hujamhukumu mtu, kabla hujamdharau au kumwonea wivu, kumbuka kila mtu anabeba kitu kisichoonekana. Kila mmoja na msalaba wake kaubeba. Wengine wanavaa tabasamu, lakini chini ya koti lao kuna shati lililochanika chanika. Leo tuwe wapole zaidi, tuwe wenye huruma zaidi, tuwe wanaadamu zaidi, kwa sababu hujui ni nani anayejificha nyuma ya nguo nzuri akihitaji tu huruma yako kidogo. Somo kuu ni maumivu mengi hayajulikani kwa macho, na si kila aliye na tabasamu ana amani moyoni. Wapo wanaoonekana imara, lakini ndani wanapambana kimya kimya. Hivyo basi, utu wa kweli ni kuwa na huruma kwa wote, hata wale wanaoonekana hawahitaji msaada. Tena hao ndo zaidi. Na ujumbe wa kipekee kabisa kutokana na motisha hii ya leo ni kuwa tuwe watu wa rehema kwa maneno yetu, kwa macho yetu na kwa matendo yetu, kwa sababu hujui, labda mtu anayekusalimia kwa tabasamu la dhati ndiye anayevaa shati lililochanika chanika chini ya koti lake. Hii ndo motisha ya leo ndani ya Big City Breakfast. Mimi naitwa Barbara Hassan.